Swala la mwisho ni mahakama kuhusiana na kesi ya Mbowe, kuna mambo machache yameibuka, ambapo moja leo watu wameingia mahakamani kwa kuandikishwa majina ambapo haikuwa kawaida, lakini pia walijaribu kuzuia wanachama wawili wa chama hicho, Martin na Boniface ambaye alikuwa ni meya wa Ubungo, kutoingia mahakamani, lakini baadaye walikuwa wameingia. Na kitu kingine ambacho labda hata shangazi atatusaidia, tumeona polisi wakiulizwa maswali kutoka kwenye PGO, lakini wengi wakiwa wanajibu hawajui. Mimi natambua labda kama ukiwa unafanya biashara na labda kama hivi TRA wakija wakiwa wanataka kuchukulia hatua na uwezi ukawajibu tu hujui yakaisha, lakini tunashangaa upande wa polisi tunaona kwamba hii guideline yao ambayo walionayo ni kwamba wengi wameonekana hawaijui na wamefanya kazi kwa muda mrefu, sio kwamba tu ni watu ambao ni wapya katika jukumu hilo, hapana, ni watu ambao wamekaa kwa muda kidogo.
Asante. Kitu cha kwanza nataka nizungumzie kidogo ni hili swali la PGO, Police General Orders. Nakumbuka nilianza zamani kidogo, kama nilivyoanza kutweet tu, nikawa nawaambia polisi lazima wafate Police General Orders kwa sababu hiyo ndo Biblia yao au msahafu wao. Mimi kitu kinanishangaza ni Mutungi, Francis Mutungi anataka kwenda kukutana na Simon Sirro kuzungumzia haki zetu kwenye katiba, wakati hawa watu hata hawaendeshwi kwa mujibu wa PGO zao.
Ehe. Mhm. Mhm.
Tumeona leo mambo madogo tu, mambo yalikuwa wanaulizwa maswali madogo tu kuhusu PGO hawajui.
Kazi kweli. Na inaonekana kwamba ni kitu kikubwa, ni kitu kikubwa inaonekana.
Ni kazi kweli. Sikiliza Maria, kama polisi hafati PGO, ina maana kwamba hafuati sheria, hafati taratibu za polisi.
Mhm.
This is a renegade police force because PGO, nchi haiwezi kuendeshwa nje ya sheria na taratibu. Umeelewa? Ndio maana Maisha anasema rule of law,
Ndio maana unasema lawless country unasema.
lawless country, kwa sababu nikimwona polisi hafati PGO, anafata nini? Kama polisi hafati PGO, Police General Orders, anafata nini? Anaendeshwa na nini Maria? Shangazi Maria anaendeshwa na nini? Anaendeshwa na huka, anaendeshwa na chuki, anaendeshwa na revenge, anaendeshwa na nini? Polisi anaendeshwa na PGO. Na nilikuwa nasema hivi tangu mwanzo. Leo nimefurahi sana kwamba utetezi wa Freeman Mbowe itawafundisha watu wengi umuhimu wa PGO, kwamba polisi kama hawafuati PGO, kwanza credibility yao inashuka, pili hata quality ya evidence, quality ya ushahidi unashuka. Kwa hivyo jaji anakaa na kutizama kama vile sasa huu ushahidi umeupata vipi? Wewe hujafuata PGO, huu ushahidi kweli unafaa wakati hata msahafu wako hujaufuata? Sasa mimi napata shock, unamwona polisi wa miaka 15, experience ya miaka 15, hajui PGO, hajui taratibu za PGO.
Ndio.
I mean, what is wrong with this country?
Mhm.
This is what I cannot stand. We must follow the law. We must follow process and procedure. Kwa hivyo mimi sielewi kwa nini Francis Mutungi anataka kwenda kuzungumza na Sirro, anakwenda kuzungumza naye nini wakati polisi wake hawafuati PGO? Wanakwenda watafata kitu kama katiba, anakwenda kuzungumza naye nini huyu? It's a waste of your time. They don't even follow something simple like the PGO. Anyway, so that's my point kwamba
Sasa ehe, ehe.
ni tatizo kubwa sana, na as far as I'm concerned linaonyesha kwamba hakuna weledi polisi, na pia linaonyesha kwamba kuna matatizo na ufundi na mafunzo ya polisi wetu, na ndio maana polisi wanakuwa partisan.
Mhm. Mhm. Mhm.
Badala kuwa professional, polisi wanakuwa partisan. Ina maana kwamba wanaendesha shughuli zao kwa mujibu wa ya partisanship as opposed to professionalism. Kwa sababu tumemwona leo Mahita anaulizwa kuhusu PGO hata haelewi.
Ndio.
Anyway, let's move on.
So that's with respect to PGO, kwamba what I would like to see, and this is very important, what I would like to see going forward, I would like to see Simon Sirro ensuring kwamba polisi wake wanaelewa umuhimu wa PGO na wafate PGO, kwa sababu kama wanataka kuwa credible,
Mhm. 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 Anahakikisha. Mhm. Mhm. Mhm.
wafate sheria za nchi. Zile PGO hazijawekwa tu pale kwa sababu mtu kaamua kuziweka because it's fun.
Mhm. Mhm.
Zimewekwa kwa sababu zinaweka utaratibu wa kisheria, na Simon Sirro ana wajibu kuhakikisha kwamba polisi wake wanafata PGO, Police General Orders.
Mhm.
Bila hivyo hawezi kuendesha polisi. Ataendesha polisi vipi? Umeelewa? Kwa sababu hiyo PGO, ili muelewe, kwenye PGO wanaweka mpaka kazi ya OCS, OCD, kazi ya Inspector General, mpaka aina ya police stations.
Ndiyo. Mhm.
Umuhimu, mi nimeisoma PGO, kwa hivyo naijua. Wanaweka mpaka aina ya police stations. Unajua kuna ranking ya police station pia. Sasa kama hamfuati PGO, hadhi ya police station, kuna hadhi za police station.
Hadhi. Kuna hadhi. Mm.
Sasa kama hamfuati PGO, mnafuata nini jamani?
Mm.
Mnakuwa lawless. Eh? Sasa mi ndo sielewi, how does Simon Sirro run the police force ya Tanzania wakati ha insist on PGO? PGO ndio inamtambua yeye kama IGP.
Mhm.
PGO ndio inawatambua wote wale makamishna wake wako kwenye PGO.
Mhm.
Sasa kama hawa polisi wa chini hawaitambui PGO, what is the point?
Ndiyo. Mhm.
They don't respect you.
Ndiyo.
Hawawezi kukuheshimu wewe.
Mhm.
Umeelewa? Wanakwenda tu kama wildebeest.
Ni ndio.
Wildebeest wanaitwa nini?
Nyumbu.
Nyumbu tu. Brrrr. So I was very happy today because nilikuwa for a long time, Maria, nasema polisi wa Tanzania lazima wafate PGO, lazima wafate PGO, hawasikii.
Mm.
Sasa leo wameona madhara ya kuto kufata PGO.
Ndiyo. Sasa tuje kwenye ndio, twende kwenye haraka kwenye uhuru kidogo ule wa kutuma taarifa, na nimemwona shangazi Catherine ameshakuja, connection yake ina shida, kwa hiyo haya haya haya.
Mnakwenda kesi nzima inaweza kuharibika. Okay. Okay, I'll be very quick. I'll be very quick with this.
Mhm. Mhm.
So, nimesikia not only from Gerson Msigwa, lakini nimewahi kusikia kutoka rais mwenyewe, sio rais huyu Samia Suluhu, pia rais alopita
Mhm. Mhm.
Magufuli, pia kutoka nani anaitwa Palamagamba Kabudi, kwamba nchi hii ina magazeti mengi sana, kwa hivyo tuna magazeti zaidi ya 40, sijui 50, I don't know.
Mhm. Kabudi. Eh. Mhm.
Na hiyo ni uthibitisho kwamba tuna uhuru wa magazeti.
Mhm.
This is not true.
Mhm. Mhm.
Uhuru wa magazeti hauthibitishwi kwa kiwango au the quantity ya magazeti.
Mhm.
Okay?
Mhm.
Inathibitishwa kwa quality ya reporting, na not only quality ya reporting, na freedom ya kuripoti. Okay?
Uhuru wa kuripoti.
Uhuru wa kuripoti.
Mhm.
Tuna nchi ilokuwa